Kwanza nikiwa darasa la 5 tu zikaanza kutokea changamoto kubwa, kwa sababu mimi wakati nimehamishwa kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam nilimkuta mamangu, tunaita mama wa kambo.
Umaskini ambao watoto wengi ambao wanatokea mazingira au familia duni wanashindwa kuendelea kutokana na mahitaji.
Uelewa umeongezeka sana. Kwa sasa hivi watu wengi wanaangalia ubunifu kwa sababu uelewa umeongezeka.
Ripoti kutoka shirika la kimataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni ya mwaka 2021 iliyotoka mwaka 2022 inaeleza takriban watoto milioni 244 wameshindwa kuendelea na elimu wenye umri chini ya miaka 6 mpaka 18, huku wavulana wakiwa kinara kwenye ripoti hiyo. Infografia nchini Tanzania inaonyesha takwimu kwa kila mkoa, mkoa wa Mwanza na Geita ukiwa kinara katika kuongoza wanafunzi walioshindwa kuendelea na elimu.
Wakati takwimu za watu, sensa na makazi ya mwaka 2022 zikionyesha kuwa takriban nusu ya idadi ya watu nchini Tanzania ni watoto wenye umri chini ya miaka 18. Lakini kulingana na shirika la elimu Tanzania, asilimia 58 ya wanafunzi nchini hufanikiwa kumaliza elimu ya shule ya msingi, huku asilimia 34 tu ndio hufanikiwa kumaliza elimu yao ya sekondari.
Unaweza usitambue changamoto ya mtoto mmoja mmoja, kwa watu wengine wakawa wana drop kwa maana ya kushindwa kupata maarifa yanayostahili. Unafahamu katika nchi yetu ili uweze kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine ni lazima ufaulu, si ndio? Sasa watoto wengi wanadondoka mwisho wa darasa saba pale, wakimaliza darasa saba, idadi kubwa idadi chache ndogo inaenda sekondari, wengi wanadondoka kwa sababu wameshindwa kuendelea na sekondari. Lakini vile vile kutoka ngazi ya sekondari ya awali kwa maana ya O level kwenda advance wanadondoka. Kwa sasa takwimu zinaonyesha kwamba katika matokeo ya kidato cha 4 takriban asilimia 60 mpaka 65 ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 wanapata daraja 0 na daraja la 4. Manake nini? Manake daraja la 3 na mpaka la kwanza ambao wanastahili kuendelea mbele ni asilimia 35 peke yake.
Wanafunzi wengi hushindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali, huku sababu ya umaskini ikiwa ni kikwazo kikubwa kinachokatisha ndoto za wanafunzi wengi nchini. Hata hivyo, kufeli shule sio kufeli maisha, kauli inayothibitishwa kwa vitendo na kijana Saidi Juma Musa. Anaonyesha taswira halisi ya vijana wengi wa Kitanzania ambao wamedondoka kutoka shuleni kutokana na sababu mbalimbali za kijamii kama vile umaskini na maradhi.
Kusoma tena dhoruba zikarudi tena vile vile, uniform zenye chakavu, yani mitihani changamoto, nyumbani changamoto. Kwa hiyo sasa mimi nikaanza kuwa na shida moja, nikikaa darasani kichwa kinaniuma sana. Kichwa kinaniuma sana, yani kichwa kinauma sana nikikaa darasani, yani kichwa naona kinaniuma vibaya sana. Kwa hiyo hapa nafanyaje, mbona sielewi, afu mtihani wa form 2 nakaribia, na mimi katika maisha yangu sijawahi kufikiria kufeli kabisa. Kwa hiyo nilikuwa hapa cha kufanya hamna, shule siwezi kuendelea nayo. Kwa hiyo nikaacha shule rasmi nikiwa form 2.
Kuweza kutimiza ndoto kwa vijana wengi wa Afrika inasalia kuwa ni changamoto kuu inayowakumba vijana wengi kusini mwa jangwa la Sahara. Kukosekana kwa misingi imara ya elimu barani Afrika, wanafunzi kudondoka shuleni inafanya kuwa vijana wengi wa Afrika kudondokea kwenye ukosefu wa ajira. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Saidi Juma Musa ambaye ameibuka na uvumbuzi wa utengenezaji wa globe za magari, kazi ambayo imekuwa ni sehemu ya kukuza uchumi wake na kusaidia kutoa ajira kwa vijana wenzake nchini.
Nikaanza kuiangalia taa. Sasa nilikuwa napenda sana kuangalia taa za magari. Angalia taa, hii taa gari mbona ni plastiki? Hivi hamna plastiki ambayo inaweza kweli kukaa hapa? Tukaanza kufuatilia, kuna jamaa wanachonga chonga mabango mjini, wanatumiaga zile plastiki. Zile plastiki huwa wanazipinda kwa kuziyeyusha. Kwa sababu hatuwezi tukayeyusha hizi. Tukatumia kuyeyuka kwake tukatengenezea maumbo ya taa jinsi ilivyo. Kazi nikawa nafanya kwa group, nikawa na group langu pia. Kwa sababu hapa tayari tushafanikisha hii. Sasa tuanze kushawishi sasa watu ambao wanaweza kuwa na magari ambayo yana changamoto ya taa. Maana magari yenye changamoto ya taa ni mengi.
Wakati mataifa mengi yakitegemea vumbuzi mbalimbali kutengeneza ajira mpya, barani Afrika kasi ya ukuaji wa uvumbuzi bado iko chini sana. Ripoti ya kimataifa ya ubunifu, yani Global Innovation Index, imebaini na kuona kuwa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ziko nyuma kiasi katika ubunifu na uvumbuzi. Mauritius pekee inayoshika nafasi ya 52, Afrika Kusini inashika nafasi ya 61, ndizo nchi zilizoingia katika nchi 65 bora kwa uvumbuzi. Wakati Afrika Mashariki ni Kenya inayoshika nafasi ya 85 na Tanzania inayoshika nafasi ya 90 ndizo nchi pekee zilizoorodheshwa katika nchi 100 na kuacha nchi nyingi za Afrika zikiwa na alama za chini katika uvumbuzi kwa mujibu wa tovuti ya African Scholar Craft.
Hali hiyo inafanya nchi nyingi za Afrika kuwa na nafasi ndogo ya kutengeneza ajira kwa vijana wake.
Ufadhili serikali inayotoa ni ule kusaidia huu ubunifu uweze kukua kwenye hali ambayo inaweza ikafika sokoni na kupata kuonekana vizuri zaidi, kwa sababu serikali haifanyi biashara, lakini ubunifu kama tunasema kubiasharisha, tunakwenda kwenye kutoa huduma au kufanya biashara. Kwa serikali huwa ikitoa ule mwega kusudi ubunifu wako uweze kufika level ambayo inaweza ikabiasharika.
Katika sekta iliyojaa wanaume wengi, anaibuka mwanamke shupavu, mkakamavu, jasiri na hodari kweli kweli. Shukran Joseph Sanane aliamua kuwekeza kwenye biashara ya uuzaji wa spea za magari na umeme wa magari.
Haikuwa rahisi kuingia kwenye bidhaa hizi za umeme wa magari na biashara ya spare, lakini niliona kuna gepu kubwa ya mimi kuingia kwenye hii biashara au hii kazi, kwa sababu wanaume wengi ndio wanafanya hizi kazi, wanawake wengi kazi hizo walikuwa wanaziogopa, wanaona labda mawili uchafu au maspare spare ni vitu vya kiuchafu uchafu, lakini mimi nikaona nijikite niingie huko.
Waswahili husema mgagana upwa hali walimkavu, sawia na kusema ya kwamba juhudi hulipa, nidhamu na uthubutu ni sehemu muhimu ya mafanikio ya mtu. Saidi Juma Musa anaeleza namna ambavyo uvumbuzi wa Globe umebadilisha hali ya maisha yake kulinganisha na hali ya zamani aliyoishi.
Hizi lenzi China wanazalisha kama ilivyo hivi wa China kabla yangu. Lakini za kwangu mimi na za China tofauti yake ni kwamba za China zinapauka kwa muda mfupi. Yaani mtu akishafunga kwenye gari, yaani akishaipachika kwenye taa ya gari, baada ya miezi mitatu miwili inapauka kabisa, yani kama yani haifai, haitamaniki, inabidi ukanunue nyingine. Lakini mimi za kwangu hazifikii hiyo hatua. Kwa Wakenya walivyosikia hivyo, wana maduka hizi, wakanifuata, akaniambia na sisi tuna mambo mawili. Cha kwanza tukupe tenda, tunataka vioo kama hivi 500 mpaka 800 kwa mara moja. Tukulipe milioni 20 utufundishe huu ujuzi. Mimi nikasema mimi nataka ile ya kwanza kunipa tenda, lakini ya kufundisha kwa sasa hivi hapana.
Mfanyabiashara wa vifaa vya magari Kariakoo jijini Dar es Salaam, Shukran Joseph Sanane anaeleza namna ambavyo anamfahamu Saidi Juma Musa na maoni yake juu ya sekta bunifu nchini Tanzania.
Saidi ni kijana mzuri ambaye anajitahidi kutengeneza taa za magari. Yaani taa ikivunjika, kava lile la mbele la kioo, yeye anaweza akakuwekea kioo cha juu pale cha taa na ukaendelea kutumia taa yako. Natoa maoni yangu kwa serikali, kwa vijana wote ambao machipukizi ambao wanajitahidi kutengeneza vifaa vya magari waweze kupewa support kubwa ili waweze kuendelea zaidi na zaidi.
Taasisi zisizo za serikali nchini Tanzania zimebeba jukumu muhimu katika kuhakikisha vijana bunifu wanapewa kipaumbele ili kuchangia maendeleo kwa taifa.
Tumekuwa na miradi mbalimbali ambayo inalenga kuhamasisha watoto kuwa wabunifu, masuala ya demokrasia mashuleni. Kwa mfano sasa hivi tunatekeleza mradi ambao ulikuwa chini ya tunashirikiana na Umoja wa Mataifa na tumetengeneza kivunge maalum. Tukisema kivunge maana yake ni toolkit. Hii inalenga kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na hiyo democratic participation, wanakuwa na uhuru wa mawazo shuleni, wanashiriki katika shughuli mbalimbali za maamuzi, lakini vile vile shughuli mbalimbali za ubunifu.
Kwenye kila mafanikio kuna changamoto. Saidi Juma Musa alipitia changamoto mbalimbali zenye kumkatisha tamaa kufikia kutimiza ndoto zake. Hapa anaeleza juu ya safari yake kutawaliwa na changamoto zilizomfanya akasimama imara mpaka kufika hapa alipo sasa.
Kwa na mimi katika kufanya kazi zangu modo huwa natumia modo, japokuwa modo yangu pia ni ya local, ila ni ghali. Na modo moja ili niwe nayo lazima nitumie kama 800,000 kuiandaa na kuikamilisha iwepo. Kwa sasa ili niwe na modo kama aina ya gari 100, inabidi niwe na modo kama 100. Ambazo hizo modo sasa inabidi nipige 800,000 mara 100. Hiyo ndo changamoto kubwa sana.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa mdau mkubwa wa kusapoti vijana wanaoamua kujiajiri na kupambana kwenye soko la ajira duniani. Wizara ya Sayansi na Teknolojia kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia imekuwa daraja la kuunganisha vijana mbalimbali wenye bunifu na wadau wa maendeleo nchini.
Serikali kupitia COSTECH na taasisi zingine huwa tunatoa mafunzo, tunatoa elimu, tunawaunganisha hawa vijana taasisi mbalimbali ili waweze kupata usaidizi, lakini pia huwa tunatoa fedha, tunasema ni mwega au tunasema ni mbegu, kusudi iwasaidie kuuza. Kwa hiyo vijana wana bunifu zao au bunifu yote yule. Kwa hiyo huwa kana serikalini na kija COSTECH, kwa niaba ya serikali huwa tuna tathmini, tukiona kama ina mashiko ule ubunifu wake, bajeti ipo, huwa tunafadhili.
Makala hii imeandaliwa na mimi Hussein Bakari Omari kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma.